Honorable Eli Gor ambaye ni MCA wodi ya Ololua.
Ololua.
Ololua. Kwani Nigeria huko jamani?
Saidi.
Ololua.
Ololua.
Alright, vile vile pia ni Deputy Minority Whip pale ndani ya kutoka Kajiado County, na tutakuwa tunapiga story moja mbili tatu chama cha ODM ndio.
Kabindi. Nimechaguliwa na chama cha ODM.
Jamani, watu wa ODM kuna pride fulani, yani unaweza ukaiona ina glow kabisa.
Yeah.
Mheshimiwa Eli, Kajiado kuko vipi asubuhi ya leo? Kwanza labda kabla hapo, kwa ujumla Kajiado iko namna gani?
Asante sana rafiki yangu Kajiado, huzuni umetanda.
Ndio.
Manake siku ambaye tulipata ujumbe kuwa Baba Raila ametuacha, tulikuwa tuko na sherehe ya kufikisha miaka 20, ODM at 20. So kwa hiyo siku tulikuwa tumekusanyika kule Kajiado kama ODM delegates ili tuweze kufurahia kufika kwa miaka 20 ya chama cha ODM hapa Kenya. So kwa hiyo ni shughuli ambaye ilikatizwa ghafla na ikawa ni huzuni kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo kama vile mnajua pia Kajiado County ni county ambaye inaongozwa na gavana ambaye pia amechaguliwa na chama cha ODM.
Ndio.
So kwa hivyo Kajiado imekuwa kwa muda mrefu sana ni zone ya ODM. So kwa hivyo ya watu wa Kajiado tunahuzunika kwa kumpoteza Raila Odinga.
Alright, labda kufikia sasa chama cha ODM kinapanga nini, lakini kufikia sasa kile ambacho tunajua kwamba kinara wa chama kufikia sasa ambaye amepewa mamlaka, amekabidhiwa mikoba hiyo ni Mheshimiwa Seneta Siaya pale Bwana Oburu Odinga. Kufikia sasa chama kimekubali na kimekubali ya kwamba hayo ndio mambo ambayo yanaendelea.
Kama vile unajua there's a lot of confusions at the moment, na ile ambacho kinazingatiwa ni namna mzee Raila ataweza kupumzishwa.
Yeah.
So kwa hiyo ni ngumu kuweza kudhibitisha hicho ambacho umesema, ila baada ya hii shughuli tutaweza kujua mbivu na mbichi ni ipi.
Alright. Tukiangalia runinga asubuhi ya leo tunaona kwamba leo kuna utaratibu fulani ambao jana kidogo ulikuwa na balana na msikilizaji. Kwa niaba ya msikilizaji asubuhi ya leo, ukiangalia runinga kwa KTN kufikia sasa ndani ya majengo ya bunge pale tunamwona Rais William Samoei Ruto akiwa na spika pia wa National Assembly na pia upande wa pili Senator, I mean, speaker wa Seneti pale Amason Kingi na pia Senator wa National Assembly Bwana Wetangula, na wanatoa rambirambi zao za mwisho pale. Jana wengi walikosa ile fursa, ama fursa waliipata lakini waliipata kwa uchache.
Ndio.
Lakini leo tunaona ya kwamba tunamwona Raila Amolo Odinga kwa uwazi. Labda tukiangalia tukirudi nyuma jana, yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika jana, je, were we prepared for such an overwhelming amount of people?
Ndio. I think kulingana na ile ambayo tumeona hapo awali, tukianza na hayati Jomo Kenyatta, tukifuata na marehemu Rais Daniel Toroitich arap Moi na kisha Rais
Mwai Kibaki.
Mwai Kibaki, hatukuona shughuli kama hii ikifanyika. So nafikiri pia serikali ilihisi kana kwamba kutakuwa na utaratibu kama huo. Alafu kidogo pia baba alitufunza kuwa aggressive. And besides that also unapata kuna njia tofauti tofauti watu wana mourn. So and lastly kwamba hatukutarajia kuwa baba atatuacha, manake ile ujumbe ambao ulikuwa ni kwamba all is well and anajiandaa kurudi nchini Alhamisi. So kwa hiyo people were not prepared for his demise. And so kwa hivyo kulikuwa na ile mchanganyiko wa feelings and emotions. I think that's what really happened. And serikali pia wali underestimate, and I think that is what really happened. But today you can see there is a lot of preparation after them experiencing what happened yesterday. Yeah.
Ni picha za kuhuzunisha, lakini ni ndio hiyo.
Ni huzuni, ni huzuni.
Kitu kimoja ambacho labda kama kiongozi, especially ndani ya chama cha ODM, hususan kama kijana vile, what are those things ambazo ulilearn kutoka kwa baba na ni vitu ambavyo unaona kama kiongozi utaimplement kwa uongozi wako kama MCA na hata kutarajiwa labda huko mbele mbele pia?
Ni huzuni tukiweza kuangalia whatever is already happening right now. Kidogo inabeba emotions, lakini back to your question ni kwamba what I learned from Baba ni patience. Baba was very, very, very patient, a patient man, and Baba alichukulia nchi kuwa kitu kubwa sana kuliko hata yeye ama zile vitu ambaye anaendelea. The country was bigger than him. And if you see him many times, people took him wrongly when he could shook his hands with the other leaders in the past.
Yeah.
Like in 2007, you know where the country was. For him to become a prime minister, everybody knows what exactly happened. And he swallowed the pride. He shook Mwai Kibaki's hands and decided to forge forward. And he said, the country is bigger than an individual. And at that time he was referring himself as that individual. Let's come to during Uhuru's time also.
Yeah.
Yeah, the country was not going to a right direction. And even in the other day, when he also decided to go with our president, Ruto, what Baba looked at was how about if we burn this country and start afresh?
Yeah. Yeah.
Will we be where we want to be? This country will not be in a better position today if he said, okay, let's carry on. He looked at it in a bigger way and said, we have built this country for many years. We are here where we are because of a lot of struggles we went through. So why should we get it to our kids also to go through what we went through? So I think that is the main reason why he decided, okay, the country is still bigger than me and bigger than all of us. And that is why he decided to let go. If he could have joined hands with the Gen Zs and every other person who are pushing and fighting, probably we wouldn't be having this government, this country right now.
Yeah.
And you see now also the army were ready to come in.
Kweli.
Where would we be? Ile freedom ambayo tumekuwa nayo ama tuko nayo, hatungekuwa na, ingekuwa imepotea.
Ndio.
We have seen other countries that the army has taken over na vile iko, apart from I think one or two countries zenye imestabilize wakati army wamechukua, mingi zao ni zile ambazo huwa haziendi vizuri, watu wanakosa ile amani ambayo wako nayo.
Kweli.
And ukirudi nyuma kidogo pia unaona the freedom we have today. Look at Kenya and other countries within East Africa. Kenya, we have a lot of freedom, freedom of speech, freedom of expression. And who brought this? It is that one person who has given us now all this. So for us to fight and say that baba ametusaliti, baba amefanya, mbona hatusemi baba alipigania uhuru, alipigania devolution? Ndio sasa sisi kama madiwani ama MCAs ambaye wakilishi ward ambaye tuko sahihi kwa kaunti zetu, tunaweza tukapata hata ile respect, tunaweza tukapata hata kufanya kazi kwa njia ambayo inafaa. Nakumbuka lately before he even passed on, he was pushing for a lot of funds to go back to the county so that we are able to reach to the community in a way that is supposed to be.
Yeah.
So mi ninaweza nikasema tu baba angeweza kuona mahali akiwa amekaa chini, sisi tukipanda juu ya milima na nini hatungeweza kuona. So kwa hivyo tutazidi kumkumbuka, na kwa hiyo machache ambaye tumeweza kupick from him as a selfless person. Some of us, so let me speak of myself, I've really learned a lot, and I would say that I rather let go and leave, give priority to the country to grow or to become better.
Yeah.
Yeah.
Labda tuangalie masuala yote ya devolution pale ambapo kufikia sasa Kajiado inajivunia kuwa na MCA kama wewe. Ni jambo ambalo Raila Amolo Odinga alichangia pakubwa.
Ndio.
Kufikia sasa, je, unadhani yale madhumuni ambayo Raila Amolo Odinga ama ile vision ambayo alikuwa nayo katika mchakato wote wa kukuza devolution yamezaa matunda ama bado kuna kazi ambayo inahitaji kufanywa pale?
Asante. Kitu ya kwanza ni kuwa nataka kushukuru sana wakazi wa Ololua Ward. One, hawakuangalia kabila wala chama. Manake ndani ya Kajiado North constituency, this is the first seat yenye ODM iliwahi pata, haikuwahi pata tena, and this is the first seat kwa jamii ya Waluo ndani ya Kajiado County na Maa Nation.
Yeah.
Ya pili ni kuwa tunaweza kuwa tumetamani iweze kufika mahali imefika, lakini percentage kidogo sana, percentage kidogo sana, kwa sababu issue na mabarabara bado ni kero kwa wananchi, issue na facilities za masomo bado ni kero kwa wananchi, issue na mambo ya hospitali ni kero kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Yani mambo bado ni mengi sana ambaye tungependa kuona ikifanyika ama devolution ikiokoa.
Ndio. Ndio.
Bado tuko mbali, and I think it is something that we really need to focus on and fight for as the leaders, because Baba saw it. And ukiangalia hata kwa voice moja inazunguka sana wakati walikuwa wana shake hands na Uhuru, na akasema kuwa I can't really get it correctly, but what he was trying to say is that he could see far beyond where we could see, as I said it earlier. And so kwa hiyo Baba saw the country in a better place with the devolution. So mi yangu tu ni kuambia magavana ambao wamepatiwa hii fursa ya kuongoza hizi counties waweze kuzingatia yale ambayo yanapaswa kuzingatiwa, haswa mambo ya maendeleo, manake tukiendelea vile tunaendelea bila kuzingatia sana sana mambo ya mashinani, then there will not be any reason why we had this devolution, because ilikuwa ni kwa ajili ya ugawanyaji wa rasilimali, unaona.
Yeah. Rasilimali. Ndio.
So kwa hiyo if still we live like what we were before devolution, then there is no sense of us having these 47 counties.
Yeah.
We rather go back to where we were before. And with that happening, mwananchi ndiye atakuwa anaumia. So mi yangu tu ni kuurge magavana waweze kuzingatia sehemu zao, manake MCA ni mtu ambaye hana much to do beyond kusimamia projects.
Ndio.
You'll go there and do the implementation, oversight and what have you, but you don't have any control on any shilling.
Yeah.
Kila control iko kwa gavana. So kwa hiyo gavana ataamua kufanya vile yeye anataka, unaona.
Anapotaka.
Alafu punde tu umeamua kwenda against, because that is what we have seen with many, many, many MCAs, eh?
Ndio.
Then probably you become a target. And once you become a target, you will find that quite a lot of projects that be supposed to happen in your ward hazifanyiki, unaona.
Ndio. Hazifanyiki.
So ukifanya hivyo wengi ni wale wanaofia. You don't want to challenge, not because you hate this person, but because you see it, because you live in the midst of these people. They wake up every morning towards your office or towards you or give you calls or insult you, many insults and all. We carry a lot. We carry a lot. Yet you don't have a shilling to control. You depend on this specific one person.
Yeah.
Akiamua kudivert funds that were supposed to come to your ward for development, what do you do? You cannot fight this person. So we have quite a lot of challenges.
Uende utajipata matatani pale.
Yeah. So you rather hold and get the little you're getting.
Tumeona baadhi ya ma MCA ambao wamejiuzulu. Wanasema kwamba jamani, ni frustrating kufanya kazi na baadhi ya magavana. Lakini tukiangalia Raila Amolo Odinga Ajenda yake ama vision yake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba yule mwananchi wa chini yule hajateseka kutafuta huduma kutoka national government, ila hali kunaweza kutengenezwa serikali ya ugatuzi ambayo anaweza akapata direct contact pale.
Yes.
Lakini tumeona kwamba kumekuwa na tetesi nyingi tangu ugatuzi uje, tetesi za magavana na masuala ya corruption, misuse of funds pale. Tunasikia labda masipitali katika kaunti pale hazilipwi, wafanyikazi pale hawalipwi. Je, unadhani ya kwamba kifo cha Rais William kifo cha Raila Amolo Odinga itakuwa ni wake up call kwa magavana kufunguka macho na kuhakikisha kwamba ile ajenda ama ile ndoto Raila Amolo Odinga alikuwa nayo basi imetimika?
Samahani. Ombi langu ingekuwa ni kifo cha Raila Amolo Odinga iwe ni wake up call na wampatie heshima by doing what is right.
Yeah.
By doing what is right, because unapata with the devolution ilikuwa irahisishe swala la kuokota uokotaji ushuru, lakini unapata na hata hiyo uokotaji ushuru, ndio ushuru unaokotwa kabisa, ila haifiki mahali inapaswa kufika, haifanyi ile shughuli ambayo inafaa kufanya.
Kweli. Ndio.
So kwangu ni ombi langu kubwa ingekuwa ni magavana wa take this as a challenge. Jana walikutana wakaenda kumwomboleza Mheshimiwa Raila Odinga. Baada ya hiyo mkutano na yale maneno mazuri walisema, manake niliwaona pale wakizungumza sana.
Ndio. Ndio.
What did they take home? My wish and prayer is that each and every governor take this as a challenge and give last respect to Raila Amolo Odinga by doing what Raila would wish them to do.
Yeah.
Collecting revenue and reaching to the common mwananchi, ule ambaye akienda nyumbani na ana shilingi 50 ya kulipa bodaboda, anaweza akafika kwake salama, manake kuna street lights. Yule mwananchi ambaye hana uwezo wa kuishi Karen ama Runda, ako pale kijijini, ameweza kupata afueni ya kupata proper drainages and proper roads in our slums so that waweze kuepuka kipindupindu na magonjwa ambaye hazina maana kwa maisha yao. So mimi mine is just to wish and pray that this will be a wake up call to all the governors in these 47 counties.
Alright, labda nikuelekeza upande wa pili msikilizaji, asubuhi ya leo bunge pale masuala yote ya kupeana heshima za mwisho kwa Raila Amolo Odinga zimeanza kuisha pale, na kwa muda usiokuwa mrefu msafara rasmi utakuwa unaanza kutoka majengo ya bunge kuelekewa pale katika uwanja wa Nyayo Stadium, ambapo kufikia sasa Wakenya wamekuwa wakingoja kwa hamu na ghamu. Kwa hivyo kwa muda usiokuwa mrefu sasa hivi basi msafara ule utakuwa unaanza pale, na mwisho mwisho pale baadhi ya viongozi wanatoa, najua ni ngumu pale kuangalia baadhi ya viongozi ambao unawaona wakiongea na ujasiri wakitokwa na machozi.
Yeah.
So ndio naona shughuli inaharakishwa pale, imeanza kuharakishwa pale, ni kama ni muda unazingatiwa pale kutoa rambirambi zao za mwisho pale na kuruhusu basi ile program kuanza rasmi. Lakini kwa muda usio mrefu kufikia sasa basi kutakuwa kuna ule msafara ambao unatoka pale bunge kuelekea Nyayo Stadium. Labda Mheshimiwa Eli, kufikia sasa hata baada ya kifo cha Raila Amolo Odinga tunaona kwamba bado ako na mvuto fulani.
Ndio.
Jana iliwashtua wengi, na natumai mpaka serikali yenyewe ilishangaa pale, walinda usalama pia walishangaa kuona kwamba umati ule ambao ulikuwa umejitokeza kwa wingi kusafirisha mwili wa Raila Amolo Odinga. Je, in the future kutakuwa ama kuna kiongozi ambaye atafikia viwango kama hivi?
Yes. Well, hiyo ndo swali ambayo iko kwenye vinywa vya watu wengi, me being one of them. Lila, what I know is that when a king drops, another one rises. I'm very sure that kutakuwa na kiongozi ambaye Mungu atatupa tena kwa mara ya pili, manake uongozi ni Mungu anapeana, na kwa hiyo vile alitupatia Raila Amolo Odinga, atafanya wepesi kwetu na ataweza kutupatia fursa ya kuweza kupata kiongozi mwingine. Ila jana ilishangaza wengi, ilitushinda hata sisi ambaye tulikuwa ama tumekuwa wafuasi wa Raila Amolo Odinga.
Mlitarajia idadi ya watu kama hao?
Tulitarajia kuwa itafanyika kama vile ilifanyika kwa wale viongozi wengine ambao wametuacha pale mbele, kwamba watu watatusubiria pale kwenye parliament na kutakuwa na utaratibu fulani.
Ndio. Ndio.
Ila ile mshangao mkubwa sana ambaye niliona ni wakati people went all the way to the plane,
Yeah.
na unaona wengine hata wako na mabendera wanasema hawana passport.
Ikiwa wamekaribia ndege.
Hawana passport lakini wameingia airport. Mzee is gone, lakini bado people are proudly mentioning his names and they're there singing and doing all manner of things. Ilikuwa ni kitu ambaye ilitushangaza sote, na even what happened in Kasarani mpaka very late at night, nilikuwa naona bado watu wana view body. I don't think wote waliweza kupata hiyo fursa ya kuview body. I think ilifika mahali wakasema bas, manake watu walikuwa wengi sana.
Yeah. Kweli.
And again, as you know, Raila is the only one person who has always filled up a pitch bila kuhonga mtu kuja kwa mkutano wangu. So kwa hiyo somehow it was expected. Somehow it was expected because you see, ni mara ngapi Raila anaenda nje na akisema anarudi, "Baba, while you are away," you know all what happens.
Very true.
So this was another Baba while you are away. But of course this is the last time we were going to the airport kumlaki Baba.
Yeah.
So kwa hivyo such a thing could have definitely have happened here.
Leo tukiangalia wanasema kwamba baba akiondoka nyumba huyumba. Kufikia sasa chama cha ODM, je, kuna kuyumba kokote ama chama kiko imara ama msemo huu upo sawa, baba akiondoka nyumba huyumba?
Yes. Msemo huu upo, ila ukiangalia hata hapo awali, kabla hata baba akiwa mzima, akiwa hai, kulikuwa already kuna mgawanyiko fulani. Kuna baadhi ya wale ambao walikuwa kabisa hawako kwa swala la broad based. Walikuwa broad based kijina kwa ajili ya heshima ya Raila Amolo Odinga. But at this point, Mzee is not there and already that thing started. Of course it will not be easy. It will not be easy at all kwa maoni yangu, ila maombi yangu kuwa ni kwamba kwa heshima ya baba turudi pamoja. Kwa heshima ya baba tushikane na tusitengane hata dakika moja. Maanake that is what Raila Odinga wanted for all of us, that we be united, we be one and we grow the party.
Ndio.
That's why you see he was proudly sharing. As you can see, there's a video that they did with Governor Gladys Wanga and many other, them saying, "Tupatane Mombasa." He was eagerly waiting for that day to go to Mombasa and celebrate ODM at 20. So kwa hiyo kwamba haikufanyika, what respect would we give Baba, who has made some of us to be where we are today? Because I remember spending time with him sometime. The last time I was closer to him was last year, no, 2023, in Kitengela, when he came to visit Kajiado. And so we had a close chat with him. And Baba was Baba. He was very humble. He knew when to lower down and when to get strict and enforce issues and make things. He was Baba. He could handle you in whatever category. And the other time I spent time with him closely is when we went to bury Kofi Annan, that is in Ghana. And so we had very close chat with Mzee, and Mzee was a very wise man. He was a very wise man. Those are the two times I can say I've gotten closer to Mzee. Before I was an MCA, and now after I got a seat and we met in Kajiado, and he was like asking me, "How did the Masais of Kajiado voted you?" And even him, he was surprised.
Basi walikupigiaje kura?
Yeah, he was surprised kwamba watu wa Kajiado walinipigia kura.
Yeah.
Unaona, yeye akiangalia Kajiado anaona ni Wamasai tu, anasahau kuwa pia hapa Kajiado North we have all tribes in Kajiado North.
Yeah.
It's a cosmopolitan area. So kwa hivyo watu waliona bora wakanipa hiyo fursa ya kuweza. So he was very happy that day when he was like, "Ah, congratulations." And of course, yes.
Ulitoboa.
And of course, we were going to a church, and when we went to the church, and I was given an opportunity to say hi, and the little Masai I could speak, I did. He was very, very excited. So of course, so yeah, so Mzee was Mzee, and my prayer and wish is that ODM fraternity, we remain one, we remain solid, and we grow the party.
Yeah. Labda kufikia sasa, sijui kwa maoni yako utanisaidiaje kujibu hili swali, manake maswali ambayo Wakenya wengi wanajiuliza kufikia sasa, wale ambao wamesalia katika ile broad based government na bila uongozi wa baba, je, watakuwa na ile confidence na nguvu ya kutekeleza yale majukumu yao kama vile wale experts ambao baba alikuwa amewaaminia kujiunga nao katika ile broad based government kusaidia serikali na kuleta ile stability? Kazi itakuwa ngumu.
Baba alitu mold almost kila mtu, ama I can say a bigger number of those who are there, kama viongozi ni magoon kwa njia yao, ni magoons in their own ways. So Baba hardened us, and Baba prepared us for anything. ODM was the only strong party kwa coalition yao yote, if I may put it that way, kwamba hatukuwa tunaogopa chochote, hata kama ni vita tulikuwa tayari kupigana, kama ni maandamano ulikuwa unaona we were coming out in big numbers and fighting. But all said ni kuwa alitupanga. Mzee alitupanga na mzee alitupatia ile ujasiri and alitupatia a lead kwamba this is how you should do it. You see, hakuna siku wala saa utashikiwa panga upewe kwa mkono uambiwe sasa kata. You only need to be shown how to slash for you to carry on and do your thing. So kwa hivyo ndio kutakuwa na uzito fulani, maanake tulikuwa tumezoea kupatiwa a voice na hiyo sauti temporarily we have seen Oburu Odinga acting, and that is what you are asking hapo awali. So kwa hiyo we are waiting for a lead, and you see, with the ODM it's not a Luo thing. You see, we have also seen Sifuna, and Sifuna has been a strong person defending and fighting for ODM. We have seen Simba Arati, who is also the deputy party leader. We have seen Waziri Joho, who is also the deputy party leader.
Yeah.
So it is not a Luo affair. Baada ya hii shughuli yote kuisha, I think kwa heshima wamempatia Oburu Odinga ili kuhandle, but baada ya shughuli kuisha, natumai kwamba tutaweza kurudi pamoja. And this one does not only mean those who are in ODM right now.
Yeah.
There are those who are friends of Raila Amolo Odinga who worked closely with him, the likes of Akina Angilu, the likes of Akina Balala. I heard Balala talking yesterday, and Balala said that they are willing and ready to come back to ODM party and build, not because they want to vie, no, but because wanataka kupeana mwongozo fulani ili tuweze kuona chama cha ODM ambaye kimekuwa hapo tangu miaka hiyo yote 20.
Yeah. Yeah.
I have a photo, by the way, nikivaa t-shirt ya ODM in 2007.
Ndio.
Okay. Tangu 2007 some of us tumekuwa kwa hiyo chama. And so those kind of people like me who have been in the party since the beginning, we are not ready to let it go.
Yeah.
Hatuko tayari kuiona ikisambaratika.
Ndio.
So the likes of akina Mheshimiwa Balala who are willing to come back to the party, my wish and prayer is that let them all come.
Let us put our heads together. Let us have that one person or two or three or a team that is willing to show us the way. Wenye pia wamekuwa kwa karibu sana na Raila Amolo Odinga na ambao walikuwa wanajua jinsi Raila ana reason ama angependa kuona chama chake kikisonga. So kwa hivyo sio chake per se, ni chake kwa sababu alikizindua, lakini chama cha ODM ni chetu sisi wote. So ni jukumu letu kama wanachama ku make sure that this party haijasambaratika, imebaki pamoja, na hata ikiwezekana kwa mapenzi ya Mungu siku moja tukaweza kucelebrate 40 years as ODM.
Ya, labda kwa wale ambao labda hawajaipata historia kamili ya Raila Amolo Odinga, wengi walimtambua kama kwa majina mengi, Tinga, Yoshua, Joey, na walimtambua kama yule kiongozi ambaye baba akisema baba amesema. Lakini vile vile tunaona ya kwamba baada ya yeye kujiunga na serikali hii ya Kenya Kwanza, kuna wengine ni kama walikuwa hawana matumaini tena, wakaanza kusema oh, tumesalitiwa na kadhalika. Wengine walikuwa katika chama cha ODM wakaona ni kama pia wamesalitiwa. Lakini labda utueleze kwa wale ambao hatukuelewa ni kitu gani ambacho baba alikuwa anafanya, kando na kile ambacho tunasema kwamba walisalitiwa. Je, kuna jambo la busara ambacho baba alikuwa ameweka ama amepanga yeye kushirikiana na serikali hii na kutoa ile kasumba ya kwamba wengine waliokuwa wanafikiria kwamba ni usaliti?
Unajua kitu moja ni kwamba baba wished Kenya well and he wanted the best for Kenya.
Ndio.
That is why he was fighting all through to make sure that tumefika mahali salama na tulivu kwa Wakenya wote. Baba amepigana na hata kuna kipindi alikuwa hawaelewani hata na babake mzazi kwa ajili ya kupigania nchi ama kutafuta uongozi. Imekuwa tu yeye ni mtu wa opposition throughout.
Yeah.
Na wakati anaweza, you know, you can only make a decision when you are on the table.
Ndio.
But ukiwa nje ya hilo nyumba hakuna sauti yako itaweza kusikika. As I said earlier, he saw this country going to a direction that ingetumess sisi wote kama nchi. Akajiuliza ni haja gani tuanze upya. We have seen the likes of akina Rwanda, Sudan and whatnot, many countries we have seen, even in Africa, even our neighbors too. Why should we go back again? Na ukiangalia nchi nyingi East Africa zinatuangalia sisi kama big brother.
Yeah.
Unaona? Growth yetu, why should we water it down just because of selfish interest? So baba aliangalia the bigger picture, and that is the reason why aliamua, kwa maoni yangu, aliamua ku let go na kushikiliana na kumpatia hata na mawaidha. Na kwa ajili ya hiyo uliona kidogo kuna wale mawaziri ambaye pia waliweza kutoka kwa upande wa ODM. Na hata kuna wengine walitoka kwa upande wa, I think, different affiliated parties, na wakaweza kupatiwa nafasi ya kuwa kwa hii serikali ambao wako mpaka leo. Yeah. Hiyo ilikuwa ni muonyesho sawa kwamba you know, we can let go of our selfish interest and come together and build the party and build the country, sorry. And that is what is happening right now. So kwa hivyo sisi baba alituambia tutupeleka Canaan. Na Canaan ilikuwa ni serikali. Na alituacha kwa hiyo serikali.
Kwa hivyo sema alitimiza.
So kwa hivyo yeye alitimiza. Hakusema lazima kuwe rais ndiye atufikishe Canaan. Yeye alitufikisha Canaan. Na basi Canaan ndio hapa. Canaan ilikuwa ni serikalini na tuko Canaan. Tutulie tupate mwongozo na Mungu atusaidie huko mbele.
Alikuwa mzee wa mafumbo.
Alikuwa mzee wa mafumbo, hatukujua. Unakumbuka?
Ndio maana nataka tufumbue ili tupate kujua, je, kulikuwa na fumbo fulani ambalo hatukuelewa.
Sasa ndio hii. What else? What else do you say?
Baba alisema kwamba lazima nitawapeleka Canaan.
Yes. Alisema atatupeleka Canaan. Iko na mamba mengi. Sasa yeye basi ndio hii mamba isham ng'ata wakati alikuwa anatuvukisha, akatuvukisha, yeye amesacrifice. Amepitia. He has gone through a lot mzee.
Has gone through a lot of challenges, and you know the frustrations he went through for him to get this leadership. I think that is one of the reasons why pia afya yake haikuwa bora sana kwa ajili ya ile mateso alipitia na ameishi akiitangaza. Kwa hivyo sisi wote kama Wakenya tunajua, pengine wale wadogo ndio pengine hawezi kuwa juu na historia yake, lakini iko kwa public domain. People can go through and read and get to know who Raila was and what he went through to see this country being where we are today.
Alright. Mheshimiwa Eli Gor, naona muda kidogo natupa kisogo na lazima programu iendelee. Vile vile pia tuko na majukumu la kupeperusha yanayofanyika pale katika uwanja wa Nyayo na yale pia yanafanyika katika bunge pale ama maeneo ya bunge.
Ndio.
Tutakuwa tunakuhakikishia kwamba tunakupatia ujumbe pindi mambo yanapochipuka. Vile vile upande wa pili tuko na wanahabari wetu Suleiman Kagwe, tutakuwa tunawasiliana naye tena in a few tupate kujua tu shughuli iko vipi pale, mipango iko vipi, programu je, leo inabadilika ama inabaki vile vile? Tutakuwa tunawasiliana, lakini kufikia sasa, mheshimiwa, shukran sana kwa muda wako.
Asante.
Sijui kama utakuwa unafika Nyayo, bado una muda, unaelekea Nyayo.
Tunaelekea Nyayo. Tunaelekea Nyayo dakika kidogo Nyayo.
Ni hapa hapa tu.
Kama 7 hivi.
Unakimbia haraka upesi ushafika.
Chap chap.
Shukran sana mheshimiwa kwa muda wako, na tunatumai kwamba siku ya leo itazaa matunda, itakuwa ni siku ya amani, na baba apumzike, baba apate ibada ambayo inafaa
Shukran, shukran. Yes, tunasema rest in peace Raila Amolo Odinga, and his legacy will continue.
kwa mpigo tena zaidi.
We have a lot to remember him with. So yeah, rest in peace. And for the ODM fraternity and the people of Kajiado County, let's keep calm and let's keep the legacy of Raila Amolo Odinga moving forward. Thank you very much.
Shukran sana.